Siku ya leo Bahati anaachia ngoma mpya ambayo amekuwa akitease kwa muda sasa hivi, ngoma ambayo wengi hawajafahamu ni ngoma ya aina gani. Kabla ya kukueleza ni ngoma gani, kwa sababu tayari mimi naifahamu, naomba kwanza nikurudishe nyuma kidogo ilivyoanza. Tuende hapa katika Instagram yake Bahati. Katika hii Instagram, picha ya kwanza video sorry aliyoishare ilikuwa picha sorry, akaandika hivi akasema, Wednesday 12 p.m. another big but first time to thank God for the success, hashtag Bahati Gratitude Week. Akaandika, feeling humble for the love you have shown me and crazy numbers on my album and the new music video. I feel humbled. It's a Bahati Gratitude Week. But remember, Wednesday 12 p.m. We go higher. So subscribe to my YouTube channel, New Standards. I love you, all my fans. Sasa post hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Post ya pili ilikuwa ni hii video ambayo ilimuonyesha mtoto wake Morgan akiwimba wimbo wake wa Barua, ambayo video ambayo imeenda viral sana. Na naomba tusikilize video hii alivyokuwa akiimba Morgan pamoja na watoto wa ABC Children's Home alipolelewa Bahati.
Kamwe hawafai. Kuna wengi mjini wanadai mapenzi, kumbe walaghai. Wanabadili fasi kama kamwe hawafai. Nikikuita penzi, nikikuita penzi, penzi, nikikuita daddy. Barua yangu ya mapenzi nimeona niandike. Barua yangu ya mapenzi nimeona niimbe. Barua yangu ya mapenzi nimeona niandike. Barua yangu ya mapenzi nimeona niimbe. Nikikuita penzi, penzi, penzi. Nikikuita daddy. Penzi, penzi. Nikikuita daddy.
Yes. Give it up for the ABC kids. Wapi makofi yao? Wapi makofi ya watoto bana? Hey, make some noise for the children bana. ABC Children's Home. Wapigeni makofi wakitoka stage au vipi bana? Very lovely kids, by the way. Hey. Piga, hey, ndio ingine. We. Hey. Hey, ndio hii we. Hey, 50. Chukua. Hii ndio form bana. Hey. Guys, give it up for the kid bana once again. We. Okay. Kwa hivyo hivi ndio kuna happen barua za Bahati, which is going right down here in MPC Valley Road, courtesy of Bahati himself, si ndio? Kwa hivyo wasoko.
EMP Records. Wewe ni Mungu, Mungu wa sisi sote.
Na ndo hivyo Bahati alivyo share hiyo video na kuambatanisha na hii caption. Of course sitaisoma sana, lakini nitakwambia kwa ufupi alichokisema ni wakati ambapo anatazama hiyo video ya Morgan, anamwaga machozi mara nyingi akikumbuka alipotoka na akimchukua Morgan. Alikuwa hana chochote, hana hata pahali pa kuishi, lakini aling'ang'ana naye mpaka sasa hivi ambapo Morgan hata anaongea kizungu kizuri kumshinda. Sasa Bahati akiona hii video mara nyingi huaga anamwaga machozi akikumbuka mambo ambayo wamepitia pamoja na Morgan, kwa sababu alimtoa Children's Home alipolelewa bila mzazi, bila baba wala mama. Na Morgan akamlilia sana Bahati, lakini Bahati sasa hakuwa na uwezo, lakini kwa huruma na upendo akambeba Morgan. Kiufupi hayo ndiyo yalikuwa maneno yake. Picha nyingine ambayo iliyoishare ni picha hii ambayo inamuonyesha yeye Bahati, Diana Marua pamoja na Morgan. Hapa alikuwa amekuwa mkubwa kidogo, na akaambatanisha tena na caption ambayo inasema good morning from the Bahatis and their firstborn Morgan Bahati. It's Bahati Gratitude Week, but are you ready For tomorrow, okay, for what I'm dropping tomorrow 12 p.m. If you thought I have made you people proud, tomorrow's song and video is what you have been waiting for. Remember to subscribe and set alarm. I love you all Bahati fans and I'm humbled by your support. Sasa hivyo ndivyo alivyosema, lakini post nyingine ambayo aliishare ni yake na Willy Paul pamoja na Mr Seed na kushare story ndefu sana pia ambayo alieleza kiasi gani hawa walikuwa mandugu zake wakati ambapo alikuwa akianza mziki. Kumbuka kwamba Mr Seed ndiye ambaye aliyempa kolabo ya kwanza Bahati ambayo ilivuma sana inaitwa Wangu, lakini akaeleza kiasi gani alikuwa akistruggle huo wakati hata kuingia Groove Awards, ambapo Willy Paul alikuwa yeye alikuwa vizuri na wimbo wake wa Situlio ulikuwa unavuma sana, lakini Mr Seed pia wimbo wake wa Papa Godo ulikuwa unavuma sana. Kwa hiyo akawashukuru sana kwa kumpigania Groove Awards na hakufukuzwa. Post nyingine aliyoishare ni post ya Mama Mweni ambaye mnafahamu ni mama mtoto wake Mweni Bahati, ambayo pia aliambatanisha na caption ndefu sana, na kiufupi alimuomba msamaha Mama Mweni kwa kuwaficha miaka miwili na akasema Mungu hataki hivyo. Sasa baada ya hapo akaja tena kushare post nyingine ambayo ni yake na naibu wa rais William Ruto na kuambatanisha na hii caption ambayo inasema, "On Sunday when I accompanied my friend His Excellency the Deputy President William Ruto for church in Mathare, and later we went to church to watch, sorry, a rugby game together. He says I should drop one gospel song soon. I should, okay. I told him to chill kwanza and wait for the song I'm releasing tomorrow at 12 p.m. Hashtag subscribe, just subscribe, sorry. Hashtag another level, hashtag it's Bahati session. Sasa ndio hivyo, na akasema kwamba wimbo anaachia leo. Post nyingine ni ambayo ameshare, ambayo anauliza watu who is the vixen. Okay, sasa akaandika yes, it's a big collabo, Bahati featuring one of East Africa's biggest artists, dropping tomorrow 12 p.m. Tell who do you think the video vixen is. Sasa DK kwenye beat hapa akasema Mamito Eunice, alafu Njeri anasema your wife D, mwingine hapa anasema CEO, okay. Mwingine anasema it's our own Diana. Basi ndio hivyo. Bahati napenda sana vile ambavyo anawapa mashabiki zake tamaa ya kutazama ngoma mpya. Kwa hiyo hiyo ndio biashara ya mziki na mziki inahitaji hivyo. Kwa hiyo anachokifanya ni kitu kizuri sana ambacho I personally naweza nikasema nimependa kiasi fulani ambacho anavyo support kazi zake kuhakikisha kwamba zinaenda. Mwingine anasema the lady you met in Dubai. Okay, mwingine hapa sasa akaja akashare tena picha nyingine ambayo anaandika video drops tomorrow 12 p.m. Guess who's our vixen. Kaandika who is the vixen? 99% of your answers on my previous post might be wrong, so forgive us. We will unveil the vixen tomorrow morning at 9 a.m. This will be our favorite hit, my people. Can you all guess the name of the East African artist featured? Sasa hii kama ni kolabu, kama sio huo wimbo wa Wewe ni Mungu, kuna kolabu ambayo alifanya na dada kutoka Uganda katika album yake. Sasa kwa upande wangu mimi nilikuwa naona ni wimbo ambao unaitwa Wewe ni Mungu, kwa sababu ukiangalia katika hiyo video ya Morgan Bahati, mwisho kuna wimbo ambao wa Wewe ni Mungu, wimbo ambao uko kwenye album yake ya Love Like This. Na wakati ambapo Bahati alikuwa akishuka airport akitoka Tanzania, alishare mambo mengi sana kuhusiana na kolabo yake.
Lakini kikubwa akasema wimbo huo wa gospel alishukuru tu Mungu kwa safari yake ya mziki alipotoka mpaka alipo sasa hivi. Kwa hiyo kulingana na picha ambazo anazishare, kuna uwezekano mkubwa kwamba ni huo wimbo ambao anakuja kuachia, kwa sababu huo wimbo unaeleza alipotoka na picha ambazo amekuwa akizishare zinaeleza alipotoka. Kwa hiyo kwa tafsiri yangu mimi nadhani huenda huo ndio wimbo ambao anakuja kuachia siku ya leo. Lakini sasa akisema ni kolabo, huo wimbo nimesikia kuna dada ndani, lakini pia kuna kolabo nyingine ambayo amefanya na msanii kutokea Uganda, but I don't think ni huo wimbo kwa sababu huo ni wimbo wa mapenzi. Kwa hiyo nadhani najua ni wimbo wa Wewe ni Mungu. Kwa hiyo jamani, hebu niambieni wewe unadhani ni ngoma gani na unadhani Vixen ni nani kulingana na jinsi ambavyo Bahati ameuliza hapa kwamba watu wa guess. Anakuja kusema saa 3 kamili. Kwa hiyo endelea kuwa hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati, lakini hakikisha kwamba una subscribe. Mimi naitwa MJK. Punde tu wimbo huo utakapoachiwa nitakuwa na kuupdate yote ambayo atakayokuwa yakijiri hapo baadaye. Kwa hiyo subscribe, tell a friend to tell a friend to subscribe. We almost 52,000 subscribers, na pia twende mpaka 60,000, 100,000 and a million subscribers. Until the next video, bye bye.